Straight away katika Gumzo 47 story yangu edition, definitely asubuhi hii ya leo Thursday ya tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka huu 2026, tuko na gwiji studioni. Gwiji, Mzee wa kazi, tajriba imelala, tajriba imelala.
Mzee wa kazi. Yani 20 years plus still going strong.
I'm telling you. Yani hauwezi leo hii Afrika ukataja masuala ya film ama filamu bila kuweka jina lake pale. Afrika
Lazima utamtaja.
Lazima utamtaja jina kubwa.
Yani kijana kutoka Mombasani. Mzee wa kazi Reuben
Mwenye mizizi yake Kakamega.
Odanga, kijana kutoka upande wa magharibi mwa Kenya. Yani yeye na Sifuna
Hapa yeye na Sifuna sako kwa bako. Mizizi yake ni Kakamega 95.5 Kakamega, mnasikiliza mtoto wenu yuko studioni.
Tuko naye.
Tuko naye.
Na Mombasa mitani gani?
Mitaa ya kwake Mombasani ni Magongo.
Likoni alafu Migadini.
Chigongo.
Likoni alafu Migadini. Likoni alafu Migadini kule.
Likoni.
Yani walikuwa wanataka kukaa kwa island hao. Unajua sisi ni wazee wa island.
Yes, sisi tumekaa
Mwashumbe ni wa island, mimi ni wa island. Wao walikuwa wanataka kukaa nje ya island.
Yes.
Likoni, Migadini.
Migadini pale vile.
Jina kubwa katika film industry, award winning director.
Lakini Reuben umesukuma bro.
Asante.
Maana nikumbuka hapo 204 205. Ulikuwa wewe ndio unaitiwa kuja kuact by the way.
Fanya second and first assistant director. Mimi ndo natafuta watu waje kuact, kuigiza ama kusaidia zile roles za extras.
Director. Waje kuact pale. Basi nakumbuka kuna wakati niliitwa pale ka extra fulani nikaingia na kucheki ndoko pale vile. Wakati production house ilikuwa ni Sisimuka Production ikiwa ya Migwi.
Sisimuka Productions ya dada Mary Migwi ya Chris Rohio.
Mary Migwi. Okay.
Yeah.
Toka mbali.
Umeandikwa pale. Ametoka ndio ameandikwa kazi wakati ameajiriwa.
Ametoka mbali.
Anaambia Reuben ni vipi?
Ameajiriwa.
How are the shots? I go na sijui nini na nini na nini, na yeye pia ndo ana act pale.
Najua Reuben Odanga amesomea hii filamu mpaka internationally. Ameenda kusomea nje kule kabisa.
Ruben kwani Reuben alisomea lini? Na Reuben alikuwa amechangiwa, amefanyiwa harambee aende South Africa kufanya filming. Alienda?
Kwani asiende? Kwani asiende huyu? Alienda Afrika Kusini.
Ama story ya Reuben unajua Reuben alifanyiwa harambee kabisa aende South Africa kasomee film pale vile.
Tajriba. Ndio. Ndio. Na akaenda.
Hivi ulienda Reuben?
Sikuenda.
Hakwenda.
Pesa zikutosha.
Haukwenda.
Sikuenda.
Kwa nini ukwenda? Pesa sikutosha.
Pesa zikutosha.
Zilibaki ngapi tukuongezee ndugu yangu?
Hata nikanunua shares za Safaricom nikidhania kwamba Safaricom maybe shares zitapanda na shilingi moja mbili hivi. Lakini Safaricom zilivyokuwa launched zikaanguka. So sasa sikwenda.
Alright.
Sikwenda.
Zimbaki ngapi? Bado atakwenda?
Lakini 20 years later nimerudi, nimekwenda shule.
Yes.
Wewe nikuulizeaje? Ulichangiwa Mombasani ama ulichangiwa upande wa Western kule?
Ulienda wapi?
Mombasani.
Ukachangiwa kabisa?
Yes.
Walikuchangia ngapi?
I think around 320,000.
320,000. Wewe ulikuwa
Yeah.
Ulikuwa unahitaji ngapi?
unahitaji ngapi?
Shule ilikuwa inahitaji huo mwaka, hizo siku shule ilikuwa inahitaji kwamba nilipe school fees ya mwaka wa kwanza, nilipe in full.
Okay.
All right.
So I needed to raise I think around 850,000.
850,000. Na Mombasa walikuchangia 300.
Yes. Yeah, hata nikafanya play kabisa pale Little Theatre kusaidia ku raise funds.
Yes.
Okay.
Yeah.
So mtaani uliambia nini? Walikuchangia, hukuenda, umenunua shares, walikuambia nini mtaani?
Kaka, niliingia depression. Alikuwa jambo dogo. Maana nilikuwa nimeugua filamu mimi, nilikuwa nataka kufanya filamu na hakuwa na shule za filamu Kenya, kulikuwa na shule za journalism
Yes. Yeah.
Ndio.
Yes.
lakini hakuwa na shule za filamu.
Ndio.
Kweli
Yeah, so nilipomaliza chuo Daystar, mimi damu yangu, roho yangu, kila kitu ilikuwa ni filamu.
filamu.
Yeah, so siku hizo kulikuwa na umoja, ubuntu wa harambee among Kenyans.
Yes.
So nilijaribu hiyo njia lakini pia haikuingiana.
Yes. Yes.
So niliingia depression. Nilikuwa mdogo, nilikuwa sielewi mambo, na pia wazazi washajipa, yani wamejitolea, wamefanya kila kitu.
Okay.
Wewe mwenyewe ukiangalia hali pale nyumbani unaona
Washamaliza kazi yao.
Haiwezekani.
Sasa ni wewe mwanamume usimame pia.
mzazi amefanya, amefanya. So huyu dada Mary Migwi akaniita Nairobi, kaniambia njoo.
Okay. Ndio.
Ndio.
Alikuwa amepata kipindi kinajiita Wash and Set siku hizo.
Exactly, wash and set.
Ananiambia wewe njoo.
Ocean Set.
Yeah.
Kina Kate Actress walikuwa pale.
Yeah, kina nani huyu Awinja, watu kadhaa kadhaa walikuwa pale. So kwa salon.
Ilikuwa salon ile. Setup kama ile ya salon.
Yeah, salon, yeah.
Naikumbuka Ocean Set.
So kwa ile set mimi Mary Migwi nilifanya kazi zote, nilimsaidia, nilikuwa na beba watu, mimi ndo driver asubuhi.
Ndio. Yes, I remember.
Nachukua kina Awinja na wengi sana, wasanii wengi sasa hii nilikuwa nachukua pale Bata Hilton.
Ndio.
Nakumbuka.
Mimi ndio first AD, mimi ndio namsaidia, mimi ndio
Eh.
Nakumbuka.
production assistant. Yani mimi so long as niko set.
Yes.
So long as niko set na siko nyumbani.
Yes. Yes.
So yeah, niling'ang'ana hivyo.
Ndio.
All right.
Around 2008 9
Ndio.
Yeah.
nikatoka.
Mm.
Zile shares zilivyoanguka nikaona kwamba ziendi na pale Sisimuka mambo yakaanza kubadilika, nikanunua kamera.
Yeah.
Yako.
Mm.
Maana nilikuwa napenda sana kufanya photography.
Ndio.
Yeah.
So nikanunua kamera ya still photography.
Still. Ndio.
All right.
Nikon D40. Bado niko nayo.
Yes.
Mpaka sasa.
Bado niko nayo.
Eh.
Nilikwenda pale, kulikuwa na our agents wa brokers hapa karibu na Koinange Street. Nimesahau jina. Anyway, nilienda nika withdraw pesa. One of my relatives alikuwa enda Dubai, nikamtuma kamera, yengine nikanunua computer kuedit.
Eh.
So I started doing wedding photographies.
Mm. Ah.
Alright.
Na nilifanya wedding photography for almost 6 years. Nilifanya mpaka nikawa gwiji.
Gwiji. Ndio.
Eh.
Ikifika July nimebukiwa mpaka December.
Ndio.
Yes.
Okay? So I did it for a while.
Ilikuwa inaitwaje hiyo?
So in between that point nafanya photography, maana nyingi nilikuwa nafanya ni wedding photography.
Yes.
Kukatokea dili.
Okay.
Lakini sasa dili haihitaji kwamba niwe na kampuni.
Ndio.
So nikaenda nikaregister, nikaenda kwa rafiki yangu anaitwa Stiva, who's still a very good friend of mine, big
Kampuni.
Mm.
lawyer in this city. Bless you, Stiva.
Yeah.
Kaambia bana, itabidi ni register business.
Kampuni. Yes.
Akaniambia kampuni kidogo mapeni juu, lakini business unaweza register ukaanza.
Yes.
Sasa kanuni za Kenya ni lazima ukuwe na majina matatu.
Matatu.
So kuna majina mawili mimi nilikuwa nataka.
Yes.
So mimi natafuta la tatu, natafuta la tatu.
Search hiyo sasa.
Nikampigia dadangu.
Eh.
Dadangu was one of my biggest biggest cheerleader.
Yes.
Hata kuja kwangu Nairobi, wazazi wangu hawakuelewa sana.
Eh.
Lakini alikuwa sema wacha ende ajaribu.
Eh.
Unaelewa?
Eh.
So sasa tukapiga story na nikamwambia, sasa hata vile nimeongea na wewe nimepata jina la tatu, nitatumia jina lako hilo la katikati.
Eh.
Maanake nilijua litaanguka. Si mimi nataka yangu yale mawili.
Eh. Yes.
Sasa baada ya wiki ya Steve akija akaniambia bana, haya majina mawili yameanguka.
Ah.
Ili ndo lime.
Libakia la sister.
La sister limepita.
La sister ndo limepita. Nikamwambia sister sema, sasa wewe kwa vile umetumia jina langu itabidi unipe shares.
Ulikuwa unataka lianguke.
Eh.
Lakini kwa matani.
Yeah.
And then sasa 2010 nikabadilisha hilo jina into a company.
Mm.
Kutoka business into a company.
All right.
Nikawa nimemove, nimeandikwa mahali kazi.
Mm.
Baadaye nikaja nikatoka, sasa nika fully focus on building a company, and the name is Multan Production Limited.
Alright.
Yes.
So sijaibadilisha.
So Multan inamaanisha nini haswa?
Multan ni jina la Kibaluya.
All right.
Ni mimi tu ndo nimeli
Mweleka nakshi nakshi pale
yeah, lakini the
Oh.
Multan.
original name ni Muritani.
Alright.
Oh, Muritani.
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 Oh, Muritani.
Kwa lipiga Multan.
Yeah, so
Is Muritani your sister's name?
yes, her name was Tabitha Muritani Odanga.
Ah.
Louis, yeah, because she was married by the time. Unfortunately, she passed on
Yeah.
Oh, pole pole pole.
around 2010, yeah.
Poleni sana.
Uliajiriwa wapi? Hapo katika kuajiriwa. Maana wengi kupata hujaajiriwa.
Niliajiriwa kampuni inaitwa Zenith Media.
Zenith Media.
Zenith Media around
Zenith Media, I know it. Yes.
Naikumbuka.
2010 to 2012, na I think Zenith Media ilikuwa na opportunity nzuri sana.
Ndio. Ndio.
Mm.
Lakini I think uongozi wake haukuwa focused.
Alright.
Mm.
Because unlike Sisimka, kulikuwa na jamaa wana talent lakini hawana capital.
Ndio. Ndio.
Yule jamaa wa Zenith alikuwa na capital.
Ndio.
Mm.
Lakini kidogo naona ni kama alikuwa hajaamua kama anataka kufanya mziki ama anataka kufanya events ama anataka kufanya
Mm. Mm.
Film.
production.
Ndio.
Yes.
Na alikuwa na equipment za kisasa wakati huo. Alikuwa na equipment ambazo hata big production companies, hata TV stations hawakuwa nazo.
Yes.
Ndio.
Mm.
Alikuwa ameweka capital nzuri.
Okay.
Yes.
Lakini katika huko kuvutana nikaona siku moja nikaamka nikagundua 60% ya zile kazi zimekuja hapa ni mimi ndo nimezileta.
Yes. Eh.
Na tuko watu 20 kwenye hii kampuni.
Ndio.
Kwa hivyo inamaanisha mimi ndo nalipa mishahara kama watu 15 hapa.
It's true.
Nikawa na discussion ngumu na mke wangu.
Eh.
Alivyonipa baraka zake basi ikabidi wacha mimi nijitoe, nianze.
Eh.
So nilitoka kwa uzuri.
Ndio.
All right.
Toka nika sasa kuanza kufocus na Multan production kuijenga.
Mm.
Fanya wedding photography, nafanya videos, wedding videos, nafanya documentaries za corporates. Lakini muda huo nikiwa Zenith nilikuwa nimefanya short film pale Zenith inaitwa Saida.
Eh.
Kumbuka Saida.
Na
Naikumbuka Saida.
Saida naikumbuka.
Saida ilifanya vizuri, ikaenda Zanzibar International Film Festival, Kampala Film Festival.
Yes. Yes. Yes.
Lakini ikiwa Zanzibar kidogo ilinipatia like tutataje bulb moment kwamba hii kitu ndio. Nilikuwa naogopa vile Wazanzibari walivyoichukua, niliona kwamba kuna kitu hapa. So nilivyokuja nilivyoanza sasa Multan, nikaanza kuipitch kama telenovela. Maana nilikuwa nimefanya research yangu, nikaona kwamba hatuna telenovela za Kiafrika, za Kikenya. Tunafanya TV dramas, hatufanyi TV telenovelas. Lakini immediately after Kenyan TV drama ikiisha, ni Mexican telenovela Ndo inaingia.
Ndo inaingia pale.
Okay. So nikatafuta rafiki zangu wawili watatu, nikamtafuta kakake huyu jamaa Justus, tukashikana shikana, tukafanya pilot mbili tatu, tukazungusha zungusha, alafu ikachukuliwa. Na ilivyochukuliwa ilifanya vizuri sana because wajua sasa ilikuwa tofauti kidogo na vipindi vya wakati huo. Wakati huo vilikuwa drama, sasa hii ni telenovela ya kimapenzi mapenzi na iko based in Mombasa and stuff like that. Na wakati huo 2014 ikashinda Kalasha.
Okay. So imechukuliwa wapi, kwa runinga?
Ilichukuliwa kwa runinga, ilichukuliwa na Citizen. Ikaenda Mnet, ikaenda Showmax baadaye ilizunguka. So baada hiyo ona nikaanza kupata contract za telenovela. So baada ya Saida nikafanya Nira ambayo nilifanya na Watanzania. Nikafanya ingine ya kampuni inaitwa Zuku, nikafanya inaitwa Nuru. And then katika hali hiyo around 2016 2017 hapo Mnet wanatafuta producer ambao anaweza tengeza telenovela nyingine, then Selina ikakuja. Sasa Selina ndio tunaweza sema ndio ilikuwa baba lao.
Kula kula. Hapo ndo kula kula sasa.
Sasa Selina ndo ikafanya ile kitu ikafanyika rasmi.
Na pia budget zake pia zilikuwa nzuri kidogo. So ilikuwa ilifungua milango. Na sasa unajua kama wewe ni ninyi tumekuja Nairobi, hatujakuja kuangalia magorofa, tumekuja kutafuta. Opportunity kama hiyo ilivyotokea, sisi na tuliipiga.
Wanasema Mombasa raised us, Nairobi pays us.
Yes. Selina tuliipiga. And Selina, I think, to be honest, Selina ili change vile Wakenya wanaanza kuangalia vipindi vyao.
Ndio.
It changed the face of telenovela. Selina ilikuwa na community yake, and Selina should be the longest running telenovela in this country, if not in this region. No, I think Tanzania kuna ndefu kidogo. But in this country, Selina, I think tulifanya almost 1,000 episodes.
Maybe 1,000 episodes.
Yeah. Almost 1,000 episodes. 970 to be precise.
What?
Yes, 970 to be precise.
Episodes?
Episodes.
For how long?
Almost 4 years. Almost 4 or 5 years.
Selina ili run for long.
Selina ili run.
Imerun Selina.
Ilikimbia.
Imerun. Maybe kwa faida ambayo anasikiliza kwa hivi sasa, Reuben. Daily akitaka kufanya hii kitu maybe inamshusha chini kwa sababu ya the money factor. Maanake unakuja kuangalia film is expensive.
Sana.
Film is not
Very
expensive. Sana.
Film is very expensive, by the way. Money factor pale iko involved na masuala mengineyo. Maybe ile roughly tu kupiga ukisema kwamba episode ndio Mkenya aweze kuelewa. Episode moja inaweza kumcost mtu kama pesa ngapi?
Episode nzuri.
Episode nzuri, quality, good actresses, good actors.
Kila kitu power.
Kila kitu.
Episode ambayo naweza sema inaweza compete globally.
Globally.
Yani unaweza icheza hapa, ukitoa unaweza ipeleka
Exactly. Quality production.
Europe ukaicheza na ikanio.
Quality production kama zako vile unavyofanya.
Na watu wamelipwa vizuri.
Na watu wamelipwa vizuri. Na umetumia pia creme de la creme artist wale ambao ni wazuri.
Location, traveling, kila kitu.
I think bei ya chini kabisa kutakuwa around 750,000.
750,000.
Yeah, bei ya chini.
Bei ya chini kabisa.
Yeah. Yani kila mtu amelipwa vizuri, na kulipwa vizuri haimaanishi pesa nyingi, haimaanishi tu watu wamekuwa compensated fairly.
One episode.
Na kipindi kimefanywa pia kwa ustaarabu, pesa yake nzuri, kila kitu vizuri, everything factored in. I think minimum 750
Per episode.
Per episode.
And a movie?
Sasa unajua inalingana na urefu wa kipindi.
Ndio.
Zile episodes zikiwa nyingi, unajua unaweza bargain ikashuka ile 750, maybe ikakuja hata maybe around 450 or 500.
All right.
Zikiwa kidogo itapanda kama Mofa ikaingia milioni 1, 2, 3.
Alright.
Zikiwa kidogo inakuwa more expensive.
So Selina umepiga 900 plus episodes.
Correct.
972.
972 episode. Unajua nijaribu kupiga mahesabu ulitengeneza ngapi bro?
Tuseme kijana anaishi vizuri.
Kijana anaishi vizuri bwana.
Lakini amenyamaza, anajidai,
Anaishi vizuri.
anacheza chini.
Kuna jamaa aliandika article akasema nilitengeza ngapi? 300 million.
Yeah,
Akaniingiza shida nyingi sana na KRA. Lakini unajua kutengeza filamu unahitaji jeshi.
Kweli.
You need a village.
That's true.
So ndio hiyo, kuna hiyo 750, lakini kwenye set Niko na watu almost 65 ambao wako kwenye salaries. Watu peke yake 65.
Yes.
Kwa hivyo hata ukianza kuidivide hiyo unaona tayari ishaanza kupotea.
Inaenda.
Inapotea kweli, inapotea.
Alafu weke magari, weke location. Kipindi kama Selina ilikuwa, unajua, mavazi, mitindo ilikuwa the in thing. So uweke wardrobe, uweke transport kumove hawa watu, uweke permits za serikali, za county, za So mambo mengi.
Ndio.
Ukiona hiyo budget unaona vile inaenda, na pale mara mwingi pale mwisho huwa inaenda negative.
Alright. Katika film making, Reuben, everybody I know is very important because film inaanzia from scripting, kuna directors, kuna light people, kuna cameras, kuna editing.
Correct.
Yani a lot of things. Everybody is very important. But katika film making, yani ni kitu gani ambacho huwezi taka kukosea?
Story.
What is the most important thing?
Story.
Storyline.
Story.
Okay.
Story. Because 90% or 99% tukishamuona Sarah Hassan ama tukishamuona Real Boogie ama tukishamuona Mine Kariuki ama Dumisani, bado tunataka kuona story. So story is king. Story is king. Hawa wanasaidia kuleta ule uvuto kwenye story.
Ndio.
Lakini ile tamthilia vile inaandikwa, structure yake, science yake.
Ndio. Because you can have the best cameras and the best lighting.
Story is king.
Lakini if the story is
Thank you.
Actors.
not actors, lakini kama hakuna story, we don't feed it.
Think about it. Watu wengi wale wako Mumias hawajui umeshoot na kamera gani, hawajui kama ni Sony, hawajui kama ni 1 million, 2 million. Hao wanajua tu kwamba iko clear na hii story ni nzuri.
All right.
Yeah. So story is king.
By the way, on the same note, on the same note utakuta kwamba kuna TV zinaonesha filamu hata za kilugha kama za Kikuyu. Unaelewa eh? Filamu tu hata za kilugha tu, but people are watching. Views ni mingi. Utakuta kwamba camera production nini, kama wewe unaelewa filamu sana utaona Production iko chini, lakini views wako nazo kweli kweli.
Unaona iko chini.
So story is king.
So ukisema hivyo, so does it mean katika film script writer is the most paid?
Ideally.
Because is the first thing that you have to consider.
Ideally. Katika industries ambazo zimebobea, actually analipwa in percentages.
All right.
Anachukua almost 5, 3 to 5% ya total budget.
Okay.
Katika industry ambazo zimebobea. Kenya kidogo ama Africa kidogo ina vary.
All right.
But I know, mimi I know a Nigerian scriptwriter ambao aliniomba 2 million kuniandikia script.
2 million Kenyan shillings.
Mara kwanza ikanikera, mara pili nikasema hapana. Kwa vile anajua craft yake. Naye mwenyewe anakuambia bana, mimi nikikupatia draft 1.
All right.
Ndio.
Ndio. Ulilipa?
Sikulipa, sijafanya hiyo project. Bado Bado tunaongea ongea.
All right. How many projects so far by today? Manake saizi umetoa Tides, your latest project ambayo unakwenda kuionesha rasmi hapa Village, kunaitwa nini?
Two Yeah.
Two Rivers. Two Rivers pale. Hii ni project ngapi?
Tides ni filamu yangu ya tatu, lakini kwa ujumla naweza sema nina episode kama 1600 na ambazo tumeproduce ama nimeproduce ambazo zimekwenda hewani.
1600 na
600 na vipindi vyote nikiviweka pamoja.
Kwa pamoja.
Kwa pamoja.
Hii inajumuisha filamu?
Hiyo filamu nimetoa.
Filamu umetoa, umeweka kando bado.
Hizi ni tamthilia, hizi ni telenovelas.
Oh, telenovelas.
Saida, Nira, Nuru, Selina, Q, Pink Ladies, Lazizi ambayo tumemaliza hivi juzi.
1600.
Shadows, so zote nikiziweka pamoja naweza sema ni around 1600.
Buda, umepiga kazi, buda.
Umepiga kazi.
Buda, umepiga kazi, buda.
Asante.
Kwenda hewani.
1600 ambazo zimeenda hewani.
Ambazo zimeenda hewani. Tumepiga ambazo hazijaenda.
Reuben, umeifinika hii Nairobi kweli una mchezo.
Ambazo hazijaenda bado zipo.
Zipo lakini si nyingi.
Si nyingi.
Na pia kuna zile story ambazo zipo ambazo hazijaenda. Zimeandikwa, ziko tayari, hazijaenda.
And movies, this is your third movie.
Movies ni ya tatu.
Ya tatu.
Na series?
Series ziko ngapi jamani?
Na kuna Mofire.
Series kuna, hata nilikuwa sija count Mofire. Series kuna Saida, Nira, Nuru, Selina, Q, Pink Ladies, Mofire, Lazizi. Series ni kama tisa.
Kama tisa hivi.
Kama tisa.
Yeah.
Kama kawaida katika series zote tisa na zile movies na zile episodes zote zile ambazo zimekwenda hewani.
Correct.
Unajua unaweza kuwa katika parking yako you have four cars. Different models. Lakini kuna ile unaisudu, kuna ile unaimind mbaya sana, Reuben. Yaani katika hizi nne kuna ile ambayo unaimind. Katika hizi project zako zote ni gani umeimind zaidi? Maana lazima ipo.
Wacha niguseguse na nipatiane reason. Saida is special maanake ilitufungulia mlango.
Alright.
Selina ilitupatia jina.
Alright.
Na pia kufanya kazi na yule client wakati huo.
Ndio.
Yule client alitujali.
Ndio.
Tulifanya kazi na urahisi fulani.
Alright.
Mofaya. Mofaya ilikuwa tamu.
Ilikuwa tamu.
Tulijaribu vitu ambavyo havijafanyika kwenye local TV stations.
Kwa hivyo kitoto chako.
Tulikwenda Mumias, tukachoma magari, tukafanya nini. So tulikuwa na uhuru fulani ambayo nili, yeah. So nikisema hivyo
Alafu ulikuwa na one of the best actors, Alex Mwakideu pale.
One of the
Kwa hivyo katika Mofaya unaona kwamba ulijituma zaidi.
Sana.
Kabisa.
Yaani ulifanya kitu outside the box.
Sana.
Star studded, bro. Star studded.
Huwa na wish ingekuwa TV47 ile Mofaya.
Nipe jamani, nipe budget ya Mofaya. Nipe budget ya Mofaya.
So ulete TV47.
Inakuja.
Una wish na yeah.
Nipe budget ya Mofaya.
Mofaya ilikuwa bei ya chini, kaka.
Kumbe unalipa Ulikuwa lipa vizuri sana.
Mofaya. No, Mofaya
Tulikula vizuri, ndugu yangu.
Kwa ujumla ilikuwa around milioni 3 Per episode.
3 billion. Alright.
Per episode.
Per episode, yeah, kwa ujumla. Na hiyo bei iko chini.
Iko chini.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiona what you're trying to do, you know what the story you're trying to do, street demonstrations, action scenes, what, what, what. I mean, siku ile tukifanya ile scene ya mgomo, tulikuwa na watu Kijabe Street tulikuwa na watu almost 550.
Kijabe Street pale.
All paid?
All paid.
550 all paid.
All paid, yeah. So ingaje napenda Mofaya, aliniacha na dent kidogo. Aliniacha na dent.
Alright, we are coming back in a short while. Tukirudi, mtu wangu wa nguvu, tutakuwa tunaongelea kuhusiana na project mpya ambayo inakwenda kuonyeshwa kwa mara ya kwanza katika taifa la Kenya, pale katika eneo la Two Rivers pale. By the way, inaitwa Tides, a story that had to be told.
Stori yangu.
Alright.
Rejea tena.
Tides the movie ambayo inakuwa officially premiere inafanyika on Saturday. Saa ngapi, by the way?
Saturday gates zinafunguliwa saa 10:30.
Alright.
Tutakuwa na shamra shamra pale between saa 10:30 to saa 11:30.
Ndio.
Kisha tuingie kwenye sinema, maybe screening itaanza around saa 11:45.
Alright.
Itaenda mpaka maybe saa 2 usiku.
Saa 2 usiku. Na how long?
Yeah.
Movie yenyewe?
Movie ni around 2 hours.
2 hours.
Around 2 hours.
Yeah.
Hebu nipe shamra shamra, umesema tu haraka haraka umepitisha. Saa 10:30 kutakuwa na shamra shamra. Kama shamra shamra una
Kutakuwa na red, kawaida kuna red carpet.
Red carpet,
Raundi hii nimepangwa, naambiwa tutakuwa na blue carpet.
Blue carpet.
Manake kipindi kinaitwa Tides. Mawimbi, sio?
Mawimbi.
Ndio, mawimbi,
So, Ocean color.
Ocean color.
Alright.
Na pale utakuwa na opportunity kukutana na wasanii ambao wamehusika kwenye filamu hii. Mwigizaji mkuu ni Sarah Hassan. Tuko naye Brian Kabugi aka Real Boogie, wale wanamkumbuka kutoka Machachari. Sasa amekuwa ni mtu mzima sasa.
Kweli.
Mtu wa makamu. Tuko na dada anaitwa Mine Kariuki. Real Housewives of Nairobi. Alafu kuna bwana fulani nimemleta kutoka Afrika Kusini.
Ndio.
Mwigizaji amebobea anaitwa Mr. Dumisani Mbebe.
Ndio.
Pia tulimhusisha kwenye kipindi hichi, kwenye filamu hii. Alafu niko na mamangu rafiki yangu nampenda sana anaitwa Sikukuu. Sikukuu kutoka Mombasa. Pia atakuwako na waigizaji wengine, Dr. Zippy Okoth atakuwako. Na marafiki zangu wengine ambao pia ni kama Mwakideu, Alex Mwakideu. So hii one hour itakuwa tu unajua taking pictures, mbwembwe tu, taking pictures, just before tuende ndani ku, yeah.
Mbwembwe tu. Tell me about the story Tides. Maanake unajua mimi nilizaliwa Mombasa, Mwashumbe pia ametoka Mombasani, wewe pia ni Mombasani. Nipe kitu kidogo kuhusiana na hii story. What was in your mind when you came up with the story Tides? Kidogo tu utamu wote.
Yeah. Tides, msukumo wake kabisa ni mtazamo, vitu ambavyo watu wanafanya kusurvive. Especially wale watu wanafanya kazi along the, wana depend sana on tourism.
All right.
Sasa unajua kuna mara moja mbili tourism kidogo imeshuka shuka, sijui kulikuwa na terrorism na nini na nini, lakini wakati wa COVID watu waliumia sana.
Kweli.
Because sasa kuna Watu tourism Hakuna watalii, hata ndege zenyewe haziendi.
Watu tourism. Hakuna watalii. It's true.
So It is not based on a true story, but it's based on story inspirations hapa na pale na kusikia stories hapa na pale na vile vitu watu ilibidi wafanye kusurvive.
All right. Okay. All right.
Yeah, na nikajaribu kufikiria ama kujiweka katika in their spaces.
Yes.
Nikagundua kwamba usiwe mwepesi wa kumjudge mtu akiwa chini.
Kweli.
Usiwe mwepesi. I think hata Mungu akituangalia huwa ndio kwa maana neema huwa ni muhimu.
Kweli.
Akituangalia huwa na watu wanapitia mambo mengi.
Kweli. All right.
Hawa jamaa, in short, hawa jamaa katika hii filamu walikuwa wanaimba mziki, wanacheza band kwenye beach hotels.
Yes.
And then kukatokea COVID, kwa hivyo biashara ikafungwa.
Yes.
Sasa tunarudi ile after COVID.
Okay.
Yes.
And then mtoto wao akapatikana na ugonjwa.
All right.
Ile COVID ikawa, unajua COVID haikushika watoto wengi.
Yes. Yeah, watoto walikuwa wanaponea sana.
Sijui kama watoto hawakupata COVID, lakini kidogo kidogo, na wale walipatikana nayo cases zilikuwa extreme.
Yes.
All right.
And then mtoto akitibiwa inamsumbua kidogo, akagundua kumbe hata si COVID, huyu mtoto ana shimo moyoni.
Oh.
Na watoto wengi ambao wana hiyo shida ya kupata shimo moyoni huwa wakizaliwa wazazi hawajui, huwa
That's true.
Ndio.
inakuja kujulikana baadaye. Huwa unajua utajaribu kutibu asthma, utibu nini nini, unagundua hapana.
That's true. Mambo mengi.
Eh.
Lakini ni jambo ambalo zinarekebishwa.
It's true.
Yeah, so katika ile hali ya kutafuta pesa kurekebisha maisha ya huyu mtoto, wakajikuta kwamba wamekuwa stretched, and so they have to do things that totally will push them to the
Mtoto.
All right.
extreme.
So set ni Mombasani.
Yeah. Set ni Mombasani.
Okay, yote.
Setting ni Mombasani.
Yote imeachiwa Mombasani.
Yeah, setting ni Mombasani.
All right.
Eh.
Lakini tuli film Nairobi na Mombasa.
All right.
Right na Mombasa.
Kwa vile Mombasa ilikuwa ngumu kupata hoteli ambayo itatukubali tucheze miziki yetu, maana kwa set yetu tulikuwa tucheze miziki.
All right. Ndio.
Yeah, so tulipata hoteli hapa Nairobi, tukaiconvert.
Okay.
Kwa hivyo kuna scenes ambazo tulishoot hapa Nairobi, tukaenda Mombasa tukashoot Mombasa, lakini tukizichanganya kwenye filamu you cannot tell kwamba tumefanya hivyo.
Yes. Eh. Ah. I can't wait, I can't wait, I can't wait on Saturday.
Yeah. Yeah. And the beauty about Tides, and I think ndo sinema ya kwanza ya aina hii in Kenya, zile nyimbo nyingi ni original.
Yeah.
So niliwork na rafiki yangu, dadangu anaitwa Silayo.
Yes, Silayo.
Silayo Nkiriswa.
Hatari.
So alitunga nyimbo nyingi pale.
Okay.
So nyimbo kama 13.
Yes.
Alitunga nyimbo kama 13. So tutakuwa tukirelease filamu.
Yes.
After 2 days tutakuwa tuna release also hizo album.
Hizo songs. Okay.
Hizo album.
Yeah, hiyo album.
All right.
Yeah.
Saturday is the date.
4:30. Kuna entrance ama kuna
4:30.
Kuna entrance kwa wakati huu premiere, entrance ya premiere nenda mookh.com.
Okay.
Tafute Tides utaziona pale. Mwanzo kuna packages hata ambao unakuja na marafiki ama utakuja na date night ama whatever.
Okay.
Lakini kuanzia Sunday itakuwa kwenye cinema all through Nairobi.
Okay. All right.
Na tarehe 14 itafunguka, itaanza kuonyesha cinema Nyali Cinemax Mombasa.
All right.
And hopefully Kisumu na Eldoret pia.
All the best Ruben, ama vipi?
Was.
Asante sana, nashukuru kaka.
All the best ama vipi? Na kila laheri katika shughuli zako zinginezo pale vile.
Asante.
Tuna ndio?
Na tukutane tu on Saturday.
Sato tunakuja.
Saturday. Safi.
Tutakuwa pale.
Asanteni ndugu zangu.
Karibu bwana.
Asante.